Jukumu la kupata exclusives na kuondoa utata wote ambao unauona kwenye mitandao ya kijamii, kuna info mbalimbali za kutaka kujua kuhusiana na mastaa wako. Hilo huwa ni jukumu letu each and every day. That's why tunakuwa kitaani, tunakuwa mitandaoni everywhere kuhakikisha tunakufikishia matukio yote bomba fresh kwa ajili yako kupitia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, kuendeleza my exclusives na kupiga story na celebrities, lakini pia watu mbalimbali kuhusiana na game yetu ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia kiwanda kizima cha burudani. Leo kupitia Mwendokasi exclusive interview tumekutana na moja kati ya wasemaji, pia tumemmisi sana bana, amekuwa amepotea kidogo yani, lakini yupo, anaitwa Mwijaku. Brother, mambo vipi?
Safi safi. Unajua majukumu yakishakuwa mengi. Sasa hivi tayari nipo kwenye radio, kipindi kikubwa East Africa. Leo tena niko pale, kwa hiyo majukumu yanakuwa mengi, ndio maana unaona nakuwa busy. Unajua ukishakuwa kwenye media kubwa, radio kubwa, na majukumu yanakuwa makubwa. Mbali na hapo natakiwa nifanye sales and marketing kwenye segment za kipindi. Kwa hiyo unajikuta nakuwa busy, lakini yote ni katika kuhakikisha kwa Watanzania au jamii inayotuzunguka inapata kile inachokitegemea.
Sawa sawa. Hongera sana bana, naona Naweza Couple Challenge umeamsha mji, naona watu wanakaa vizuri, umeona maongezi fulani mazuri na nini. Hii imekuwaje na mapokeo yamekuwaje kupitia Naweza Couple Challenge?
Kwanza ni shukuru kwanza Tanzania jana juzi baada ya kuizindua Naweza Couple Challenge, Tanzania ndio tumekuwa watu wa kwanza, au mimi nimekuwa msanii wa kwanza mkubwa kuja na content ambayo inakwenda kumgusa kila mtu mmoja Mtanzania, awe kwenye mahusiano, awe single, awe mtu mzima, awe mtoto, awe kijana. Ndio content ya kwanza naenda kumgusa kila mtu, na mapokeo nimepokea masimu nyingi, lakini kitu ambacho nilichokipenda sana, Naweza Couple Challenge inakupa nafasi wewe mtu ambaye upo kwenye mahusiano, ambaye umeolewa, upo kwenye ndoa, ambaye tayari na wewe unategemea kuwa kwenye ndoa, una kamchumba kako, kujua namna ya kuzungumza na mwenzio. Naweza Couple Challenge inakujulisha kuwa unapokuwa na mwenzio utakusaidia ujue unazungumza nini. Yaani unazungumza jambo gani kwa wakati gani. Unajua tumezoea kwenye mahusiano yetu. Ndio maana mahusiano ya mastaa wengi, natolea mfano wa mastaa kwa sababu ndio kivio vya jamii. Ndio maana ndoa, mahusiano ya mastaa wengi yamebomoka, yameharibika. Kwa sababu gani? Yani hawana mazungumzo sahihi kwa wakati sahihi. Yaani upo kwenye dina, baada ya kuzungumza maneno sahihi unazungumza maneno sio sahihi. Mfano mzuri, unaweza kukuta mtu katoka dina na mtu wake, baada ya kukaa kuongea kuhusu future yake, wanaongea, mtu anaanza kupekua simu ya mwenzie. Huyu ni nani? Kwa hiyo ni vitu vichache ndio vinaonyesha jinsi gani watu wanashindwa kugundua mazungumzo sahihi inatakiwa niyafanye wakati gani, na mazungumzo sahihi inatakiwa niyafanye kwenye mazingira yapi. Kwa hiyo Naweza Couple Challenge tumekuja sisi kwanza kuwaonyesha kwanza jamii zetu, tunapotoka out, tunapokuwa na muda ule extra, tunazungumza mazungumzo gani na mahusiano yetu. Baada ya kulaunch nimepokea simu kutoka kwa AUNTY EZEKIEL. AUNTY EZEKIEL alifanya press, na press yake alizungumza, alisema mimi swala la kuolewa sitaki, swala la kuishi na mwanaume sitaki. Mimi nitakuwa nazaa tu. Mimi nilijaribu kumtafuta AUNTY EZEKIEL, nikamwambia kwa mwanamke wewe bado mdogo sana, umri wako bado mdogo, huwezi kukata tamaa. Auntie wewe ni mtoto mdogo, unakuwaje unakata tamaa kusema eti mimi swala la kuoa, la kuolewa mimi nimelifuta, mimi sasa hivi nitakuwa nazaa tu, nitakuwa nachukua mbegu tu, mwanaume nikimpenda nizae naye, mwanaume nikimpenda nizae naye, mwanaume nikimpenda nizae. Nikamwambia auntie unakosea. Unatakiwa afuatilia kipindi cha Naweza Couple Challenge, ujue raha ya kuwa na mume, ujue raha ya kuwa na mtu pembeni, ujue kuwa ukiwa na mwenzio ambao unamiliki kuna raha gani, maisha yakoje. Kwa hiyo alichoni promise, kwanza ameniambia, amenifurahia kwanza yeye kukubali kuwa Naweza Couple Challenge inaweza kambadilisha maisha yake, na yeye kukafuta kauli yake auntie ya kuwa kusema yeye hatokuwa hataki swala la kuolewa, amelifuta hilo tayari. Baada ya mimi kuja na hiyo idea tu amelifuta. Amesema kwanza sikujua kama wapo wapenzi wanaweza kukaa kaongea. Nikamwambia naomba ufuatilie Naweza Couple Challenge ili ujifunze mengi, ili ujue wewe ni msichana ambaye bado una safari, una future kubwa sana. Yamesemwa mengi kuhusu wewe, vidole umeonyoshewa sana, lakini nikamwambia angalia umri wako auntie, angalia umri wako bado unaruhusu, umri wako bado mdogo, usikate tamaa sasa hivi useme bwana mimi it's over, mimi kazi yangu ni kuzaa tu, sitaki kuolewa. No, hakuna heshima kubwa binadamu anaipata kama ukiolewa. Ndoa ndio heshima nyingine ambayo inakufanya sasa wewe kuna vikao uitwe na kuna vikao usiitwe. Kuna mahala utakuja na kuna mahala hutokuja, kwa sababu kuna mahala unatakiwa usimame uonyeshe first lady wako yuko wapi, au kuna mahala unatakiwa usimame wewe kama auntie uonyeshe wa ubavu wako yuko wapi.
Na hapo hapo labda ni interact kidogo. Kwa ukiwa kama mzoefu na mshauri wa mahusiano, kwa tayari umeshakutana na auntie na unamfahamu pia deeply, nafikiri ningependa kufahamu pia Ni type gani ya mwanaume ambaye anastahili kuwa mume kwa AUNTY EZEKIEL ambaye anamfaa kabisa ukiwa kama mtaalam na mbobezi katika masuala ya mahusiano?
Kwanza unajua watu wasimnyoshe kidole anti kusema labda amezaa, sijui amezaa na Kusah au amezaa na mtu gani, wasimnyoshe kidole. Mapenzi ni upofu. Yaani kuna mtu anaweza akampenda mtoto bila wewe kutegemea, moyo wake ukaridhika. Binadamu Mungu amemuumba. Mimi naweza nikwambia tumekaa mimi na wewe, lakini kuna mwanamke akapita akapenda jicho lako au akapenda kope lako au akapenda namna unavyokonyeza au akapenda pua lako hilo limekaa. Umeshapata? Yaani wanawake wanapenda vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo watu wasishangae kwanza mwanamke kumpenda mtoto, wasishangae, hilo ni jambo la kawaida. Mimi kiimani yangu Mtume Muhammad, kiimani yangu ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa mwanamke ambaye alimzidi umri. Bi Khadija alikuwa mkubwa mno, alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mdogo. Kwa hiyo msishangae. Kwa hiyo hizi hazijaanza tu kwao, eti tuseme anti ana date labda na Kusah au na nani, ni kijana mdogo. Hapana, mwanamke ana vitu vyake anavyopenda. Kwa hiyo kwa anti kwanza tusimlaumu, tumpe nafasi, tujue kuwa yeye ana moyo, ana nyama. Kokote anakopenda kwanza tuheshimu hisia zake, alafu mengine afate. Yaani mimi nikwambia napenda hii kofia, heshimu kwanza hisia yangu ya mimi kupenda kofia, alafu vingine vifate. Heshimu kofia yangu, alafu vingine vifate. Kwa hiyo vingine vikifata nitakupa nafasi ya wewe sasa kuanza kunianza kumchambua yule mtu wangu, lakini kwanza umeheshimu hisia yangu. Kwa hiyo cha kwanza sisi tuheshimu hisia ya anti. Mpaka mwanamke unaona anafanya tendo la ndoa, anashika mimba, anailea mimba, hujui mwanamke alomtia mimba kampenda kitu gani au amekipenda kitu kipi. Kwa hiyo lazima muheshimu. Kwa hiyo anti, mimi ninachomshauri kwanza atafute mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Hakikisha anapata mwanaume mwenye hofu ya Mungu. La pili, atafute mwanaume ambaye yeye nafsini mwake atampenda, atakuwa proud kusimama kokote na akasema huyu mimi mpenzi wangu, mme wangu. It doesn't matter mapungufu yake, haitajalishi ubaya wake, umasikini wake, financial problem au financial freedom aliokuwa nayo. Yani vote asivijali, aseme huyu ni mwanaume wangu, aweze kusimama naye na kumnadi na kusema kuwa proud. Ukiweza hivyo utakuwa umefanikiwa sana, kwa sababu furaha ya mtu haitokani na kuwa na mtu ambaye marafiki wanampenda. Ukiona unakuwa na mtu ambaye marafiki wanampenda ni tatizo hilo. Asante mtoto mzuri. Ukiona unaingia kwenye mahusiano ya mtu marafiki zako wanampenda wewe umpendi, ni tatizo. Unatakiwa umpende mwanaume wewe nafsini mwako kwanza umridhie. Wewe ndio utafanya marafiki zako nao wampende. Lakini sio eti marafiki zako kwambie huyo una date na Kusah handsome, ukizaa mtoto utazaa mtoto mzuri. Ukifanya hivyo utaishi, utapata shida. Na kama anti ameenda amekubali kuzaa, kubeba mimba ya mwanaume kwa sababu tu atapata mbegu nzuri, atapata mtoto mzuri, atakuwa anajikosea nafsi.
Lakini inaonyesha kama una uhakika kwamba ile mimba ni ya Kusah. Sababu bado kuna vuta nikuvute, bado haijafahamika rasmi na hajatamka rasmi. Labda katika mazungumzo yenu ameweza kutoa exclusive hiyo au?
Kusah ndio mwenye mimba ile. Na uzuri wa ule Kusah naye mdogo wangu ule ana mbegu zake zina nguvu mno. Wewe usimuona kakaa na rubi kidogo tu anaacha mbegu wewe. Na mimi namshauri pia hata kwa Kusah mbegu kwa anti mbegu itatoka nzuri. Na anti najua aliangalia vitu vingi. Ngoja sio mnazaa tu, tafuta na mwanamke wa kuzaa naye au mwanaume wa kuzaa naye. Unatoa mtoto hata mbele za watu unamwacha, unasema nini mtoto huyu hapa. Yaani watu wanakuwa na mbashasha naye kumshika. Lakini unazaa na watu hata ukimwacha mtoto hapa hana mtu mwenye time naye. Wewe jifikie mbegu itakayotoka kwa Kusah pale. Kusah. Anti unajua mweusi na ana mashavu ya umu. Sasa Kusah yule kaendi sam, unajua mbegu gani itatoka pale. Kwa hiyo tumpe nafasi, tumpe nafasi ya Kusah nani anti kujitathmini mwenyewe, kujivalue kwa huyo mwanaume ambaye amempenda, ambaye amembebea mimba. Ila kikubwa tumuombee dua apate mwanaume mwenye msimamo na mwenye hofu ya Mungu. Hilo ndo kubwa.
Haya bana, tumeona interviews ambazo anafanya Shamsa. Amekuwa akienda deep sana kwenye maisha akidai kwamba mimi na auntie ni watu wa karibu, tunajuana, sawa? Na kufikia hatua ya kutamka mambo fulani ya utafutaji na nini, akiaminisha watu kwamba Kusah ni kibenteni kwa AUNTY EZEKIEL. By the way, tuachane na hayo. Turudi kwenye point ya msingi. Unadhani ni sahihi wao kama watu wa karibu Shamsa kutoka na kwenda kutoa yale maneno katika vyombo vya habari na kumzungumzia vile?
Unajua sifa ya wanawake umbea. Mungu aliwaumba hivyo. Wanawake sifa yao kubwa ni kusengenyana, kuongeleana. Ndio sifa ya mwanamke. Mwanamke usipomsengenya mwanamke mwenzie hakuna raha. Yaani vile wanavyofanya ndio wanatupa zile ashki ashki sisi wanaume. Ni sunna kufanya vile wanawake. Mungu amewaumba hivyo wanawake. Yaani wanawake unaweza kupita pa, yani ile kope naye Mwanatoka na mwanaume gani? Kwa ana haki, ila kusema kuwa mwanaume anatoka na msichana mwenzie eti ni kibenteni, hapo anakosea. Hujui mizunguko ya mwanaume, hujui mwanaume anapiga wapi sehemu yake apate hela. Yaani usimnyoshe kidole mwanaume, kwa sababu sio wanaume, usituchukulie poa. Unaweza ukasema leo wa nini, kesho utajiuliza nitampata lini MWIJAKU. Mimi wakati niko chuo kuna mwanamke alikuwa anasema MWIJAKU wa nini, saizi ananisumbua, atanipata lini? Kwa sababu gani? Usimnyoshe kidole mwanaume, useme yule jobless. Usifunga mdomo wako. Hujui mwanaume hasla zake zikoje, anapita wapi, usiku anapita wapi, anapiga dili gani. Mheshimu mwanaume. Kwa hiyo Shamsa mambo yote aliongea alikuwa sahihi kama mwanamke, lakini kumsema Kusah kwa kibenteni amekosea. Mwanaume haambiwi hayo maneno hata siku moja. Mwanaume hujui, mwanaume anaweza kaamka leo, kesho kaamka tajiri, na hujui anafanya nini. Kwa hiyo mwanaume mheshimu. Bora mwanamke anaweza akasema akajulikana, bwana yule sikatembea na tajiri, kawa na hela ikawa, lakini mwanaume akiwa na hela mheshimu, na akiwa hana hela mheshimu pia, kwa sababu hujui siku wala saa.